Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, of course. Bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa channel hii, karibu sana tuweze kukuangazia mengi ya kimichezo ambayo yameweza kutufikia hapa katika meza ya michezo, na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Karibu sana tuweze kukuangazia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC mara baada ya mechi za hapo jana. Anazungumzia mechi za tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2023. Msimamo umekaaje? Nani anaongoza ligi, lakini pia nani ambaye anaburuza ligi? Karibu sana. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Dar es Salaam Young Africa yeye ambaye amekwisha kucheza michezo miwili akishika nafasi ya kwanza akiwa na alama zake 6. Nafasi ya pili akishika Azam FC akicheza michezo miwili akiwa na alama 6 katika hizo mechi mbili ambazo amekwisha kucheza. Simba Sport Club akicheza michezo miwili naye akiwa na alama 6, huku Mashujaa FC wakicheza michezo miwili wakivuna alama 4. Geita Gold akishika nafasi ya tano akicheza michezo miwili akivuna alama 4, kama ilivyo kwa EFFC wao wakishika nafasi ya sita wakicheza michezo miwili wakivuna alama 3, pamoja na EFFC ambaye Dodoma Jiji yeye akicheza michezo miwili akivuna alama 3 akishika nafasi ya saba, huku JKT Tanzania akishika nafasi ya nane akicheza michezo miwili na kuweza kuvuna alama 3 mara baada ya kuweza kupoteza mchezo hapo jana dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Singida Big Stars yeye akicheza michezo mmoja amevuna alama 1 na anashika nafasi ya 9. Namba 10 akishikilia Coastal Union akicheza michezo miwili akivuna alama 1, huku Namungo FC naye akishika nafasi ya 11 akicheza michezo miwili akivuna alama 1. Mtibwa Sugar akishika nafasi ya 12 akicheza michezo miwili akivuna alama 1. Tanzania Prison akicheza michezo miwili akishika nafasi ya 13 akivuna alama 1, na KMC yeye akicheza michezo miwili akivuna alama 1. Huku nambari 15 anazungumzia zile timu mbili za mwisho inashikiliwa na Kagera Sugar ambaye amecheza michezo miwili hajavuna alama hata moja, na Kitayosce FC ambaye amekwisha kucheza mchezo mmoja na hajavuna hata alama moja. Aliweza kucheza mchezo dhidi ya Azam FC na ana mchezo mmoja mkononi. Nini ambacho kitaenda kutokea mara baada ya mchezo wa leo ambako majira ya saa 10 kamili za jioni kutakuwa na mchezo kati ya Singida Big Stars na Kitayosce FC. Nini ambaye ataenda kushinda, lakini pia ni mchezo gani ambao utaenda kugeuza huu msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ukiangalia timu nyingi mpaka sasa hivi tayari zimekwisha kucheza michezo miwili, na ukiangalia timu ya kwanza, ya pili na ya tatu hakuna tofauti ambayo ni alama, ni tofauti kati tu ya magoli ya kufungwa na kufungwa. Simba, Azam pamoja na Simba wote wana alama 6, huku timu ambazo zinafuata nazungumzia Mashujaa pamoja na Geita Gold wao wakiwa na alama 4, pamoja na timu tatu ambazo zinafuata nazungumzia EF Dodoma Jiji pamoja na JKT Tanzania wao wakicheza michezo miwili wakiwa na alama 3 wote. Lakini pia ukiangalia kuanzia timu ya 9 mpaka timu ya 14 zote zimevuna alama 1 zikicheza michezo miwili. Hivyo unaweza ukaangalia ni ligi ambayo imeweza kuanza kwa moto, lakini pia kila timu inaweza kujitafuta kuweza kupata matokeo, kuweza kuhakikisha kwamba katika msimu huu wa mwaka 2022-2023 basi anakuwa no 2023-24 basi moja kwa moja anakuwa katika msimu mpya au msimu mzuri wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na timu mbili za mwisho wao hawajaweza kupata hata alama moja. Amecheza mchezo miwili Kagera Sugar, lakini pia Kitayosce akicheza mchezo mmoja hajaweza kupata hata alama moja. Na ukiangalia huu ni mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ni msimamo ambao unaonesha dhahiri shahiri kwamba msimu huu kutakuwa na ushindani mkubwa, lakini Young Africans akiwa na faida ya magoli mengi akifunga magoli 10 katika michezo miwili ambayo amekwisha kucheza na hajaweza kuruhusu hata goli moja katika hiyo michezo ambayo amekwisha kucheza. Nini ambacho kitaenda kutokea na nini ambacho kitaendelea kutokea katika msimu mwamo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Basi moja kwa moja tutaendelea kukujuza, kukuhabarisha, lakini pia kukutaarifu yale yale yote ambayo yanaendelea katika burudani za michezo na burudani. Cha kufanya, hakikisha kwamba umesubscribe, umelike pamoja na kucomment channel hii ili kuweza kuwa kwanza kupata taarifa, habari na update zote za kimichezo.